Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Waligani mwanafamilia wetu wa Top 5 Media, ni time nyingine poa tunakutana hapa kuhabarishana yale ya kimichezo ambayo yanazidi kuhappen sehemu mbalimbali, na kubwa kuliko tunakwenda kutua kwenye mitaa ya Simba kuangalia kile ambacho kinaendelea ndani ya kikosi hiko. Kama ninavyofahamu, timu ya Simba Sports Club siku hii ya leo watakuwa na mchezo muhimu wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara dhidi ya timu ya Pamba Jiji, mchezo ambao unafanyika kwenye dimba la CCM Kirumba lililopo pale mkoani Mwanza kwenye majira saa 10 kamili za jioni. Huu ni mchezo muhimu kwelikweli kwa upande wa timu ya Simba Sports Club, kwa maana kwamba anahitaji alama tatu ili aweze kujisogeza juu mwa msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, na kama ilivyokuwa kwa wapinzani wao wa karibu Yanga Sports Club siku ya jana kuweza kupata sare dhidi ya timu ya TRA United. Hivyo ikitokea klabu ya Simba atashinda, watapunguza gepu la alama ambalo wako nalo baina yake yeye pamoja na mtani wake wa jadi Yanga Sports Club. Sasa kwenye kuelekea kwenye mchezo huu hapa, mapema kocha mkuu wa klabu ya Simba kupitia press ambayo iliweza kufanyika siku ya jana aliweza kugusia kuhusiana na mchezo huu hapa, akiweka wazi ya kwamba huu ni miongoni mwa michezo muhimu kwao, lakini pia ni miongoni mwa michezo migumu kweli kweli, ila wamejipanga kimbinu, kiakili kuhakikisha wanaondoka na alama tatu muhimu kwenye mchezo huu dhidi ya timu ya Pamba Jiji. Kwa hiyo kocha mkuu wa klabu ya Simba kuelekea kwenye mchezo huu mapema ameshaweza kuweka mipango yake wazi kuhusiana na mchezo huu, ni kwenda kupambania alama tatu muhimu ndani ya dakika 90 dhidi ya timu hiyo ya Pamba Jiji. Sasa kwenye kuhakikisha hizo alama tatu zinapatikana kwa upande wao dhidi ya timu hii ya Pamba Jiji, sambamba na mbinu ambazo atakwenda kuzitumia, kocha mkuu wa klabu ya Simba amekushaweza kukitangaza na kukiweka wazi kikosi chake cha kwanza ambacho ndicho kitakuwa kina mabadiliko makubwa kwenye kuelekea mchezo huo kwenye kupambania alama tatu muhimu. Mimi nitakuja kusogezea moja kwa moja kikosi ambacho kitakwenda kuanza hapa ili naye uweze kukifahamu ni namna gani ambavyo kocha mkuu wa klabu ya Simba bwana Steven Barker anakwenda kuanza na kikosi hiki cha kwanza dhidi ya timu ya Pamba Jiji. Bila kupotezea muda wako, tena tukitazamia hiko kikosi ambacho kocha mkuu wa klabu ya Simba anakwenda kuanza nacho siku hii ya leo katika mwendelezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Kwa upande wa golini hapa tegemea kumuona golikipa Jibril Kasali akiendelea kuaminika kwenye milingoti mitatu ya timu hii ya Pamba, ya timu hii ya Simba Sports Club kwenye mchezo dhidi ya timu ya Pamba Jiji. Lakini kwa upande wa beki nambari 2 tegemea kumuona Shomari Kapombe Baba Esther akienda kuanza kwenye kikosi hiki cha klabu ya Simba. Lakini kwa beki nambari 3 si mwingine bali ni mchezaji Nickson Kibabage akianza kwenye eneo hilo. Beki nambari 4 na beki nambari 5 Ismail Toa akienda kushirikiana vyema na Rushine Deluku kwenye eneo la beki za katikati kuhakikisha hakuna mipira yoyote ya hatari ambayo itapita kwenye eneo lao kwenda kumfikia golikipa wao Jibril Kasali. Lakini kwa upande wa kiungo nambari 6 hapa tegemea kumuona Yusuf Kagoma akianza kwenye eneo hilo la kiungo nambari 6. Lakini kwa upande wa winga nambari 7 si mwingine bali ni yule yule mwiba mabeki wengi Libasegue akianza kwenye kikosi hiki cha klabu ya Simba. Lakini kwa upande wa kiungo nambari 8 hapa si mwingine bali ni Alassane Kante. Alassane Kante amekuwa na performance ya hali ya juu, kiwango chake kimeongezeka kwa kiasi kikubwa kufuatia game timing ya kutosha ambayo anaipata chini ya kocha Steven Barker. Hivyo tegemee kumuona Alassane Kante akiweza kutoa huduma yake kwenye kuhakikisha timu ya Simba inakwenda kupata alama tatu kwenye mchezo huu muhimu dhidi ya Pamba Jiji. Lakini kwa upande wa mshambuliaji kinara hapa tegemee kumuona Enos Luemba akienda kuanza kwenye kikosi hiki kama ilivyokuwa kawaida kwenye michezo ya nyuma. Kocha Steve Barker huwa anamwanzisha Enos Luemba kama force number 9. Hivyo tegemee kumuona tena mchezaji huyu katika eneo hilo la force number 9 kwenye kikosi hiki cha klabu ya Simba. Lakini kwa upande wa kiungo mshambuliaji nambari 10 hapa tegemee kumuona mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama akienda kuanza kwenye eneo hilo la winga nambari 10 kwenye kikosi hiki cha klabu ya Simba. Lakini kwa upande wa winga ya kushoto tegemee kumuona mchezaji Anicent Oula akienda kuanza Kwenye eneo la winga ya kushoto kwenye kikosi hiki cha klabu ya Simba ambacho kinakwenda kupambania alama tatu muhimu dhidi ya timu ya Pamba Jiji. Una maoni gani mwa mchezo wangu kuhusiana na hiki ambacho nimekujuza sasa hivi? Njoo tuandikie kupitia sehemu ya comment, bila kusahau kulike, kushare. Jambo la muhimu kuliko yote, hakikisha unakwenda kusubscribe channel yetu kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe.